Naam, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Bado tunaendelea kuangalia mijadala mbalimbali mikubwa ambayo tunakwenda kuitazama hii leo. Kama ambavyo unafahamu, leo ni tarehe 19, kesho ni tarehe 20 na tunaelekea kumaliza mwaka 2023. Huu ni mwezi wa 12. Kuna mijadala mingi sana ama kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa gumzo na kuzungumzwa sana, lakini miongoni mwa mjadala mkubwa hivi sasa ni fursa za kibiashara katika kipindi cha msimu huu wa sikukuu. Sasa ni biashara gani ambayo unaweza kufanya msimu huu ikawa na faida zaidi kwako, ama ni kitu gani ama jambo gani ambacho unaweza ukakifanya msimu huu ama kwa miezi kama hii kiweze kuingizia pesa na kipato? Tutakuwa na Amos Nyanda ambaye ni mkufunzi wa elimu ya biashara, tukizungumza naye mawili matatu hasa kuhusiana na mchakato huo, lakini pia namna gani ambavyo unaweza ukapiga pesa. Amos, tuko vizuri?
Yes.
Karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanaenda?
Safi kabisa.
Haya, kama vijana tunaendelea kupambana, tunaendelea kujitafuta, lakini pengine itakuwa nzuri zaidi ukatuambia kwenye kipindi kwanza kama hiki, kama kijana anataka aanze kufanya biashara au anatafuta mchongo, maana vijana bado tunakuwa na mambo mengi, kuna michongo tunaisikilizia, pengine kama mtu ana mchongo anausikilizia ama kuna jambo anataka kufanya kwenye miezi kama hii, kwanza anatakiwa kujiandaa vipi?
Exactly. Sahi. Okay, ni swali zuri. Unajua kwenye biashara huwa tunaongozwa na soko. Ehe, soko ndio kitu ambacho kinatupa wazo la biashara. Na katika msimu huu wa sikukuu tunasema watu wanaspendi sana. Sasa ili kupata wazo, natakiwa uangalie watu wanatumia hela kwenye nini. Ehe, kwa sababu kuna watu unajua wanaokupa wazo ni watu, sio wewe.
Yeah.
Wazo likitoka kwako likiingia sokoni unaweza ukalikataa kwa sababu wewe sio mteja. Kwa hiyo watu wanatumia pesa kwenye vitu gani hasa sasa hivi? Ni vitu vile vile. Wananunua nguo kwa sababu wanataka wapendeze kwenye msimu huu ya sikukuu.
Sikukuu
Yes. Kuna wengine ambao wamesave pesa kuanzia January mpaka sasa hivi. Wanataka waende sehemu fulani.
zitumie spend.
Yes. Kuna wanataka waende Zanzibar, wengine wanataka waende Maldives, wengine wanataka waende nchi nyingine mbalimbali waende kule. Sasa hao watu wanahitaji mtu wa kuwasaidia kufika kule. Hiyo tayari kuna wazo la biashara pale. Kuna watu ambao wana organize hizi safari. Umeona? Wanaitwa travel planner. Tayari ni wazo lile kwamba okay, ukilipia shilingi fulani unapeleka mpaka sehemu fulani. Una spend siku 3, siku 4, siku 5, alafu mpaka na kurudi pia. Kwa hiyo wewe unalipia alafu una spend siku mpaka unarudi. Kwa hiyo tayari kuna wazo pale la kuwasafirisha hawa watu ambao wanataka kwenda kuspend holiday yao kwenye nchi sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Yes. Na yako mengi by the way, lakini cha muhimu zaidi mimi ninavyodhani kwamba unajua pesa kwenye biashara huwa hazipo kwenye kitu unachokiuza. Hazipo kule. Huwa zipo kwa muuzaji. Unaweza tukawa tunauza bidhaa ile ile moja, lakini huyu akauza, huyu asiuze. Kwa nini? Kwa sababu actually watu huwa wanamnunua mwenye biashara.
Anayemiliki hiyo biashara.
Exactly. Watu hununua watu, sio kitu unachokiuza wewe.
Una maana gani?
Safi sana. Iko hivi. Unajua tunasema hivi. Pesa huwa hazipo kwenye kile ambacho unakishika hivi. Haziko kule. Zipo kwenye uwezo wako wa kucommunicate value ya kile unachokiuza kwa mteja. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho mtu yote ambaye akitaka kufanya biashara actually ni yeye kuwa resourceful. Kivipi? Ajenge ujuzi wa kuuza. Trust me, hata kama una bidhaa nzuri kiasi gani, usipokuwa unaweza kuuza hiyo bidhaa huwezi kuiuza. Umeona? Kwa hiyo sometimes huwa unataka ujiangalie wewe kwanza. Je, unaweza kuuza kile ambacho unataka kupeleka sokoni? Kwa sababu bidhaa sasa haijiuzi. Wateja wana option nyingi sana. Anaweza akanunua hapa, akanunua pale, akanunua pale. Kwa nini aje kwako? You see? Kwa hiyo inabidi umpe sababu ya kuja kwako na asiende sehemu fulani.
Sehemu nyingine.
Exactly. Kwa hiyo utakuwa una uwezo wa kumshawishi huyo mtu sasa ili aweze kuacha kwenda sehemu fulani na aje kwako. Ehe. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho nitakuwa tukiangalia sasa hivi, cha kwanza ni kuwa na uwezo wa kuwa na ujuzi wa kuuza. Cha pili, angalia soko linataka nini? Watu wanatumia pesa kwenye sehemu gani? Demand inasemaje? Kuna baadhi ya bidhaa ukipeleka sehemu fulani haziuziki, lakini sehemu fulani zinauzika.
No.
Umeona? Ehe. Kwa hiyo nitakuwa uwe mwanafunzi wa soko kwanza. Usijiangalie wewe. Yaani biashara haiongozwi na hisia. Kwamba mimi bana leo nimewaza nataka nifungue kitu fulani kwa sababu nahisi watu wanahitaji. You will fail. Ila soko linataka nini?
Kwa wakati huo.
Exactly. Na cha muhimu zaidi I think, unajua biashara huwa sio kile unachokiuza, ni jinsi unavyokiuza hicho kitu. Unauzaje? System unauzaje? Umeona? Kwa I think baadaye tutachambua kidogo exactly jinsi ya kuuza na jinsi ya kuongeza mauzo kwenye Kwenye biashara yote ambayo utaichagua kufanya ndani ya msimu huu wa sikukuu, sasa za Christmas na mwaka mpya.
Pengine tugusie hilo kwanza la jinsi ya kuuza, sababu umetuelezea namna ambavyo mtu anaweza akatambua kwa kufahamu soko linahitaji nini.
Okay. Sahihi.
Sasa anauzaje?
Okay, ni swali zuri. Kwanza pia tuanze kuuza ni nini? Ndio kitu cha kwanza ambacho nataka tuanzie pale. Kuuza ni kitendo cha kusafirisha hisia za bidhaa yako kwenda kwa mteja. Kwa nini nimesema hisia? Watu hawanunui vitu kwa kutumia akili au vichwa, wanatumia moyo na hisia. Huwa tunasema hivi, mauzo ya kwanza ambayo unatakiwa uyafanye kabla ya kumuuza mtu yote ni wewe kujiuza kwenye kitu unachokiuza. Kwa nini? Ukiwa haupo tayari kununua unachokiuza wewe mwenyewe, huwezi kumuuzia mtu mwingine. Iko hivyo. Kuna utafiti ulifanywa na Harvard Business Review, I think ilikuwa ya miaka miwili iliyopita, walisema almost kwa 80% watu hununua vitu bila kujitambua. Yaani we buy things unconsciously.
Ndio maana wanasema wakati mwingine unaweza ukanunua kitu na usitumie.
Exactly. Ukanunua hapo ukakiacha kwa sababu uliongozwa na hisia, sio akili au fact.
Akili.
Tunasema hivi, people buy by emotions and then they justify by logic. Kwamba tunanunua vitu kutokana na hisia, tunahalalisha maamuzi kwa kutumia nini? Kwa kutumia mantiki au logic.
Akili.
Umeona? Yes. Kwa hiyo kitu cha kwanza, sasa ufanye nini ili au uuzaji hiyo bidhaa ambayo kipindi katika msimu huu wa Christmas. Kuna kitu kinaitwa offer. Ehe, unajua offer watu wanatofautisha kujua kuna tofauti kati ya offer na price discount. Watu wengi hivi vitu wanachanganya. Kuna tofauti kubwa sana kati ya offer na price discount.
Kupunguza bei na kutoa ofa.
Exactly. Offer ni mkusanyiko wa, kwa lugha tunasema ni perceived value ya price ya product yako au huduma yako. Perceived value kwa Kiswahili tunasemaje?
Ni kama thamani.
Ni kama uthamani wa kitu ambacho unakiuza kwa ujumla wake. Concept ya kwanza, ukitaka kuuza lazima umtengenezee mteja mazingira ajue kwamba anakuibia. Yaani anaona kwamba anapata zaidi ya yeye anavyotaka kulipia. That's the concept, na hiyo ndio maana ya offer. Sasa wateja wajasiriamali wengi msimu huu wataingia kwenye vita ya bei. Ehe, kwamba napunguza bei, mimi napunguza zaidi. Huyu anapunguza, huyu anapunguza. That's the problem. Hiyo ni tatizo. Sasa ufanye nini? Tengeneza offer. Kuna kitu kinaitwa mafia offer au tunasema irresistible offers. Offer ambazo wateja hawawezi kuzikataa. Kivipi? Kwa mfano, nitolee mfano mmoja. Umeenda kununua hiyo suti dukani. Umeenda kwa wauzaji wawili. Muuzaji wa kwanza akakwambia suti, koti na suruali labda shilingi 200,000. Alafu shati shilingi 50,000. Jumla ni shilingi ngapi hapo?
250,000.
250,000. Lakini mwingine akakwambia ukinunua suti na suruali, ukinunua suti nzima, I mean, koti na suruali ni shilingi 250,000. Lakini shati unapata bure. Wewe utanunua wa kwanza au wa pili? Utanunua wapi?
Lazima utaenda kwa pili kwa sababu kuna cha bure ananipa.
Exactly. Kwa nini inakuwa hivyo? Lakini kitu ni kile kile, umeona jinsi ilivyokuwa eh?
Pasina kujua kwamba ni ile ile.
That's an offer. Kwa hiyo uzito wa offer huwa haupo kwenye offer yenyewe, huwa upo kwenye jinsi unavyo present kwa mteja. Wateja huwa wanasikia tofauti na sisi tunavyosikia kama wauzaji. Kwa mfano, mshakuonaga mtandaoni wanasema kiatu hiki ni shilingi 50,000 lakini kutumia mkoani shilingi 10,000, sio? Jumla elfu ngapi? 30,000. Mwingine akakwambia kiatu hiki shilingi 30,000 kutumiwa.
Bure.
You see? You see the concept eh? Ehe. Au mfano mwingine mtu akakwambia sasa hivi tuna discount ya 50%. Mwingine akakwambia ukinunua moja unapata moja bure. Wewe utanunua ya kwanza ya pili. Lakini kitu kile kile, kumbuka hapo.
Anayesema amepata moja bure.
50% ya kitu maana yake ukinunua kimoja unapata kingine bure. The same same thing. Kitu kile kile. Ile jinsi unavyokipresent kwa mteja ni tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo actually nataka watu wajue jinsi ya kuzitengeneza offer ambazo mteja atavutiwa japo na sehemu zingine zipo. Unajua kwenye kipindi cha sikukuu watu wanaingia kwenye kitu kinaitwa bahari nyekundu. Kuna bahari nyekundu na bahari ya blue. Ngoja nielezee, sawa? Bahari nyekundu na bahari ya blue. Bahari nyekundu ni kwamba wajasiriamali wengi wanafanya vitu exactly vinafanana. Yaani kitu ni kile kile. Unakuta bidhaa ile ile hapa kuna punguzo la discount ya 10%, huku 10%, huku the same same thing, kitu kile kile, lakini bidhaa ni ile ile. Sasa hiyo ni red, hiyo ni tunasema ni red ocean au tunasema ni bahari nyekundu. Sasa unataka ufanye kitu gani? Unatakiwa tunasema uvumbue uthamani ili uingie kwenye bahari ya blue au tunasema ni blue ocean. Sasa unavumbuaje uthamani? Kwa kuangalia udhaifu wa mshindani wako unaotumia kwa faida yako. Umeona eh?
Na moja ya udhaifu mkubwa wa nature ya biashara zetu za Kitanzania, mimi nitakwambia ukweli kutokana na research, upo kwenye customer service.
Namna ambavyo unahudumia wateja wako.
Exactly. Kwa sisi wengi, yani kuna tafiti zinasema kwamba wanasema kwa nchi kama ya kwetu, ukienda kununua bidhaa kwa muuzaji anahisi wewe unamhitaji kuliko anavyokuhitaji wewe. Unakuta anaongea na wewe, mara anashika simu, mara anachati, hakai kabisa kuhusu wewe. Kwa hiyo hajali wewe either uondoke ama usiondoke. Hajali kuhusu muda wako kabisa.
Na huwa unajipa moyo kwamba siuzii shida.
Exactly. Umeona hiyo changamoto eh? Ehe, kwa sababu wanaamini kwamba utarudi tu. Lakini bila kujua kwamba kuna mtu ukienda sehemu kule, cha kwanza anakuwa focus na wewe kwa 100%. Cha pili ana save muda wako. Hakuna kitu ambacho mteja ana value kama time, muda. Umeona? Unajua iko hivi. Unadhani unapouza bidhaa, bidhaa yako ni ipi? Ni ile unaoishika kuiuza ama ni hisia ambayo mteja anaipata baada ya kununua kutoka kwako? Bidhaa ni ipi kati ya hizo mbili?
Bidhaa kokote anapata.
Exactly. That's good. That's good. Yeah.
Anachokinunua kwako.
Exactly. Sasa bidhaa ni ile hisia ambayo mteja anaondoka nayo baada ya kununua product yako. Kama amenunua kiatu pale kaondoka na hisia gani? Anatabasamu ama mlikorofishana ama aliona umemdharau. Ile hisia aliyoondoka nayo kwako ndio bidhaa yako unayoiuza. Sasa kipindi cha Krismasi hiki wewe unauza bidhaa gani? Mteja akija kwako anapata hisia gani? Ndio maana kwenye makampuni makubwa huwa yanatangaza hisia au tunasema experience ya bidhaa zao, sio bidhaa kama jinsi ilivyo. Sio tuko sawa hapo? Sasa wajasiriamali wengi huwa hawajui bidhaa zao ni zipi. Bidhaa anaweza kupata sehemu yote kama ulivyosema. Anaweza kanunua kule kule kule. Kwa nini haje kwako? That's why nilisema mwanzoni, people buy people. Watu wananunua, watu wanunui bidhaa kama jinsi zilivyo. Sasa hapa kwenye offer kuna formula ambayo nitawapa kwenye offer ambayo ni nzuri sana, unaweza ukaitumia. Inaitwa ratio formula. Offer yako lazima iwe kwenye ratio ya 2 ratio 1, 1 ratio 2 au 2 ratio 1. Nitaelezea. Ukipunguza bei pekee, kwa mfano ukisema labda bidhaa yangu labda kwa sasa hivi inauzwa shilingi 50,000, kwa msimu wa Krismasi utaipata kwa shilingi labda 30,000, sio? Maana which means hapo upo kwenye 1 ratio 1. Maana yake natoa pesa napata kitu. Maana yake ni 1 1. Lakini 1 ratio 2 au 2 ratio 1 maana yake nikilipia pesa, nikipata bidhaa ninayoilipia, nitapata kitu gani kingine cha ziada ambacho kina uthamani kwangu. Sio kama umeelewa hapo. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba sasa hivi inabidi uanze kuwaza, baada ya kuuza bidhaa yako unaweza kutoa kitu gani kama bonus kwa mteja ambacho kina uthamani kwake. Kwa maana sasa hivi kuna unaweza kutoa gift cards zile za sikukuu, Krismasi, mwaka mpya.
Yeah, sure.
Unaweza kutoa. Mteja akishanunua unampa kama zawadi. Lakini bila kujua kumbe unakaa gharama ya gift card umeongezea kwenye bei. Yeye hajui, lakini yeye anajua okay, nimepata kitu chenye uthamani bure.
Yeah.
You see? Kwa hiyo nitakuwa tujiongeze, tuende extra. Yaani tusifanye kwa mazoea kwamba okay, huyu amepunguza bei na mimi nitapunguza bei. Hiyo mtaingia kwenye vita ya bei. Na mkiingia kwenye vita ya bei, anayeumia ni mjasiriamali. Sasa mimi nitaangalia wapi kwenye bei ndogo ni nitaenda, sio?
Yeah, sure.
Exactly. Kwa hiyo tusiingie hapo. Na kwenye offer, kuna kitu ambacho kinaitwa FOMO. FOMO, F-O-M-O. Kirefu chake ni fear of missing out. Au tunasema hofu ya kukosa. Unajua iko hivi. Kitakachouza sana kwenye msimu huu wa Krismasi actually sio ubora wa bidhaa unayouza au huduma, hapana. Ni sababu ya mtu kununua. Watu wanunua vitu bila sababu. Kitendo cha kuwepo sikukuu ya Krismasi au mwaka mpya tayari ni sababu ya mtu kuspendi hela. Ndio maana unaweza ukatoa offer ile ile ambayo ulikuwa unatoa siku za nyuma ulikuwa huuzi, lakini ukitoa siku ya Krismasi ile ile offer inafanyaje?
Nauza.
Inauzika. Kwa nini? Kwa sababu umewapa watu sababu ya kununua. Kwa hiyo misimu ya Krismasi huwa ni sababu tosha ya watu kununua bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo trust me, hakuna kitu ambacho mjasiriamali atafeli kama kuingia kwenye mtego if I build they will come. Kwamba wewe utasubiri tu wateja watakuja, hapana. Nataka ujiongeze. Sasa hivi kuna mitandao ya kijamii, sio?
Yeah, sure.
Anza kujiongeza kule. Unajua hivi, mimi na wewe tuko tunafanya biashara inayofanana. Mimi kwa siku nikiwa nawafikia wateja 1000, lakini wewe unafikia wateja 3000. Unadhani kati mimi na wewe nani ambaye atabaki kwenye biashara?
Anawafikia wateja 3,000.
Wateja wengi, sio?
Yeah.
Kwa hiyo Jaribu kuonekana kwenye macho ya mbele ya watu wengi zaidi, ndivyo unavyouza zaidi.
Amos, katika hilo kuna mteja anakuja, uligusia hapo masuala ya huduma ambayo mteja anapata na vitu kama hivyo.
Yes.
Sasa kuna, nimesahau, kuna tafiti zilikuwa zimefanyika, wateja wengi huja mara moja na sio wale ambao wanakuja alafu wakati mwingine tena anasema nitarudi pale pale.
Okay. Kuja tena. Exactly.
Mtu anawezaje kuwaweka wateja atakapowahudumia mara ya kwanza waweze kurudi mara nyingine?
Swali zuri sana Hilda, zuri sana swali. Iko hivi. Kwenye biashara kuna kitu kinaitwa kuna relationship sellers na revenue sellers. Hao ni wauzaji wa aina mbili tofauti. Revenue sellers ni wale ambao wako focus na faida. Yaani yeye utoa pesa nikupe bidhaa tumeachana. Lakini kuna mjasiriamali ukienda kununua kwake unajihisi kabisa unahisi uko special kwa sababu jinsi anavyokutreat. Sasa ili mteja arudi lazima apate zaidi ya nini? Zaidi ya bidhaa aliyoinunua. Kwa mfano, unajisikiaje ukienda kununua sehemu afu mtu akakutaja jina lako, unajisikiaje? How do you feel? Yaani umeenda kununua sehemu akwambia labda Hilda karibu. Unajisikiaje? How do you feel?
Una feel kama upo nyumbani hivi, kama sehemu ambayo umeizoea niseme, kuliko mtu asikuite jina lako au akakuita tu Efa.
You feel exactly. Sasa hizo ni touch ambazo wote tunataka. Tunataka kuwa valued, kuthaminika sehemu. Sasa kuna watu ambao ukienda kununua kwao anafanya effort yoyote mconnect, mtengeneze ule uhusiano ule. Ule uhusiano ndio unataka kurudisha. Kama hiyo kwambia watu hununua watu, hawanunui bidhaa, wanafuata watu, wanafuata mtu. Hatupo kwenye biashara ya bidhaa ama huduma hata siku moja. Tupo kwenye biashara ya watu. Kwa sababu bidhaa haijinunui wala haijiuzi, si ndio? Wanaonunua ni watu. Kwa hiyo kabla haujaingia kwenye biashara tunasema wajue kwanza watu, wajue jinsi ya kuconnect nao. Kwa hiyo ili mteja arudi lazima uhame kutoka kwenye revenue seller kwenda kwenye relationship seller. Uanze kujenga uhusiano na wateja wako. Kitu kingine ambacho kitafanya mteja arudi, unajua wajasiriamali wengi kwa mazingira ya kwetu, unajua kwa wenzetu wa nje kuna kitu kinaitwa listi. Ukienda kununua kitu sehemu unaacha baadhi ya details, si ndio? Sasa wenzetu wana collect emails. Wanasema the man is on the list, pesa zipo kwenye list. Maana yake ni mawasiliano ambayo mteja wako anakuachia kwa ajili ya kuwasiliana naye baadaye. Kuna sehemu ukienda unaacha namba ya simu, sio? And then kuna baada ya muda fulani watafanya follow up. Hello, unaendeleaje? Nimeona imekuwa nataka nijue tu hali, mimi ni fulani fulani. You see, amesha kukumbusha kwamba kuna biashara sehemu fulani. Tayari itakumbusha kurudi tena pale pale. Kwa hiyo tu focus zaidi kwenye kujenga mahusiano, sio kuuza bidhaa. Hiyo ndio njia ambayo utamfanya mteja arudi tena kwako. Japo wapo ambao hawatarudi kwa sababu kuna watu ambao labda msimu wa Krismasi ameenda Moshi tuseme. Lakini anaishi Dar. Yule always ni mteja, siku moja anarudi. Lakini sasa wale ambao ni watu wa sehemu moja, itakuwa tujenge uhusiano nao. Ili akitoka sehemu fulani aende kununua pale pale. Sika kama nimejibu swali lako Hilda.
Naam. Na katika hilo pia umegusia hapo, wapo wale wateja ambao wako katika eneo hilo hilo lakini hawarudi. Sasa ni makosa gani ambayo labda mfanyabiashara anafanya kwa kujua ama kwa kutokujua anawafukuza wateja?
Okay. Tunarudi pale pale kwenye bad customer service. Unajua kuna utafiti ulifanywa nje, wanasema makampuni ya nje yanapoteza karibia milioni 61 kila mwaka kutokana na bad customer service. Sasa imagine kwetu tunapoteza shilingi ngapi? Angalia Marekani, ni Marekani. Inapoteza almost milioni 61 kila mwaka kupitia bad customer service. Na angalia jinsi wao wanavyo treat wateja wao. How about sisi kwa Tanzania hapa? Umeona? Kwa hiyo it's even horrible, yani ni mbaya zaidi. Kwamba unajua iko hivi. Sorry. Ni mindset kwamba tunahisi sisi wateja wanatuhitaji kuliko sisi tunavyowahitaji, bila kujua kwamba wao ni muhimu kuliko sisi. Kwa sababu bila mteja actually biashara yako haiwezi kuwa pale. I think ni kwenye customer service. Kama ukitaka wateja kurudi ama ukitaka kuwapoteza, cha kwanza kuna unajua binadamu wako ni price sensitive. Tunasema wateja wengi wa Kitanzania kwa mazingira yetu ni price sensitive. Wanaogopa sana kitu kinaitwa bei. Sasa kuna wajasiriamali wengine huwa wanapandisha bei zaidi. Ukipandisha bei zaidi kulingana na yani kwa mfano mimi leo tumefungua duka sehemu moja na bidhaa ni ile ile. Alafu mimi nimeona kwa kuna bei kubwa kuliko kwa huyu hapa. Do you think mimi nitaenda wapi? Nitaenda huko, nitaenda huko. Bidhaa ni ile ile. Nitaenda huko au nitaenda huko.
Na kwenye bei ndogo.
Exactly. Huko tunaangalia bei. Sasa kwa wajasiriamali wengi wanakosa wateja kwa sababu ya bei.
You see? Lakini shida pia huwa sio hiyo. Shida ni kwamba kwa nini umepandisha bei? Ukishawapa sababu, they will come, watakuja kununua. Umeona? Kwa hiyo kujibu swali lako ni kwamba kinachomfanya mteja aondoke au arudi kwako au aje kwako ni jinsi unavyomfanya ahisi anavyokuja kwako. Unamfanya ahisi vipi? Kama nilivyokuambia, hiyo ndio bidhaa yako. Hisia ambayo mteja ataipata akija kwako, hiyo ndio bidhaa yako unaoitoa. Sio bidhaa ya kushikika unaoiuza, labda ni kitu cha kushika au kiatu, nguo. Hiyo sio bidhaa yako. Bidhaa yako ni hisia ambayo mteja ataipata endapo atakuja kununua kutoka kwako. I think inabidi to invest kwenye customer service. Makampuni mengi ya nje yanapoteza hela nyingi sana kwenye kuwafundisha staff wao jinsi ya kuongea na wateja. Exactly. Kwa mfano unapoongea na mteja nitakuwa ufanye kitu gani? Cha kwanza ni busara, ni vizuri kumjua jina lake, ikiwezekana mjue jina lake na mtu nani, ili akija mara ya pili uweze kumention kwa jina lake mwenyewe. Cha tatu, anapoongea na wewe msikilize. Ukipigiwa simu kabla hujapokea, muombe ruhusa. Sio tu unapigiwa simu halo, alafu unaongea na mteja. Hiyo kwa mteja inaleta impression mbaya, anajua unamdharau. Au unaongea na mteja huku una chat. You see? Au unaongea huku uwe hujamaliza umeshaanza kuongea na huyu huku. Anaona kumthamini. Unajua wateja wanataka kuwa valued, kuthaminika. Ndio binadamu anatafuta kitu hicho kote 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 kule. Na kitu kingine ambacho huwa wengi wanasahau iko hivi. Unajua sasa hivi nguvu ya soko imehama. Zamani nguvu ya soko ilikuwepo kwa wauzaji, kwa sababu wateja walikuwa ni wajinga kuhusu bidhaa fulani. Ninaposema mjinga kuhusu bidhaa fulani, maana yake ni kwamba wengi walikuwa hawana taarifa kuhusu bidhaa fulani. Lakini sasa hivi nguvu ya soko ipo kwa mteja. Mteja ana option nyingi ya bidhaa na anaijua bidhaa kuliko muuzaji kutokana na uwepo wa internet. Mimi kama sijaacha kununua bidhaa kwako, haijalishi ni bidhaa gani, ni simu, naingia YouTube naangalia simu fulani, naijua kila kitu. Kwa hiyo nakuja kwako nakuwa najua exactly kila kitu kuhusu product yako. Kwa sababu wauzaji wengi bado wanatumia old selling approach, mbinu za kizamani za kuuza, bila kujua kama soko limehama. Sasa hivi unafanya kazi ama unauzia wateja ambao ni smart, wateja wasomi, wateja wanaojua nini wanataka. Kwa hiyo inabidi na wewe uhame. Kwa hiyo inabidi uwe mbele yao zaidi. Kwa mfano, ukimuuliza mtu kwa mwaka anasoma vitabu vingapi, anaweza asikwambia hata kimoja amesoma hata kimoja kuhusu customer service au kuhusu selling au kuhusu marketing. Hasa watu hawasomi vitabu. Lakini kule ndio kuna experience. You see? Kwa nini? Kwa sababu unaposoma kitabu kuhusu knowledge fulani, unakuwa mbele ya muda wa wateja wako. Kwa hiyo unakuwa uko ahead of them, unakuwa mbele yao, unajua exactly mteja hii anataka niongee naye vipi. Sasa hivi soko linaenda huko, nifanye hiki. Kwa hiyo unakuwa uko mbele yao.
Kwa kipindi kama hiki unadhani pengine kwa hali ya kawaida mteja amini mfanyabiashara ambaye anataka kujikita kwenye biashara ndogo ndogo za mwisho wa mwaka, pengine mwingine anaweza akawa anakosa huo muda wa kusoma.
Okay.
Internet yenyewe siku hizi kidogo ina gharama na mambo mengine kama hayo. Kwa hali ya kawaida mtu anaweza kujiongeza kwa namna gani ili walau, unajua ni mwezi mmoja ama ni wiki mbili tatu pengine, lakini ni wiki ambazo mtu anaweza akakusanya ada ya watoto, akakusanya kodi, akakusanya pesa ya kutosha.
Sahihi.
Mtu anatakiwa aweze kufanya, kwa sababu kuna mwingine ukimwambia habari ya kusoma sasa hivi unakuwa umemshtukiza, alafu na michakato na mambo yalivyo mengi inaweza kuwa changamoto kwake.
Ni sahihi. Unajua iko hivi, kwenye kusoma actually, kusoma watu huwa tafsiri tofauti.
Naam, ni kukatisha hapo kidogo, kumradhi, lakini nimepewa taarifa kwamba ipo taarifa ambayo ni muhimu kutoka kwa mwenzetu Jafari Mponda.
Okay.
Pengine tusikie kutoka kwake, alafu tutarejea kuendelea. Habari Jafari, na karibu sana.
Asante sana Hilda Foya. Ni katika mtaa wa Mkunguni na Nyamwezi hapa Kariakoo, Dar es Salaam, wakati huu ambapo ndio maduka yanafunguliwa na asilimia kubwa ya maduka yamefunguliwa hasa kuelekea msimu huu wa sikukuu. Salma Nasoro ni miongoni mwa wauzaji wa nguo za watoto hapa. Tumsikie machache katika wakati huu hapa Kariakoo. Naam, Salma, habari za asubuhi?
Salama.
Ndio. Hebu tuambie, wewe ni mfanyabiashara wa nguo zipi hasa?
Mimi ni mfanyabiashara wa nguo za watoto. Kwa msimu wa sikukuu tunapenda kuwakaribisha wateja wetu. Tuna mzigo mpya, mzigo wa kutosha, tuna mali nyingi sana. Kwa karibuni sana wateja zetu.
Okay, katika msimu huu wa sikukuu huwa unakuwa msimu wa namna gani kibiashara kwako?
Kwa kweli katika msimu wa sikukuu unakuwa ni msimu uko moto sana, wateja wanakuwa wengi sana yani.
Okay, kama mfanyabiashara huwa unatumia vipi kipindi hiki kibiashara?
Kwa kweli kama sisi wafanyabiashara, kitu cha kwanza kabisa huwaga tunahakikisha kwanza mzigo wetu unafika kwa wakati ili tuweze kupata wateja wengi. Maana asilimia nyingi sikukuu ya Christmas wateja wengi wanaenda kula mikoani. Kwa hiyo yani tunajipanga vizuri kuingiza mali mapema ili watu waweze kushop mapema waweze kuendelea na ratiba nyingine.
Hili ni duka la nguo za watoto. Mambo gani ya msingi na muhimu katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu kwenye upande wa nguo za watoto, katika kuchagua mzigo bora wa nguo za watoto?
Kwa kweli kitu ambacho tunatakiwa tuchague kwanza kabisa, wateja wengi wanaangalia material ya nguo, wanaangalia na quality ya nguo, nguo aina gani. Iko ndo kitu ambacho wateja wengi wanazingatia. Kwa kweli sisi tumejipanga vizuri, tuna nguo nzuri sana, kwa hiyo tunawakaribisha wateja zetu mje kwa wingi.
Asante Salma, tuzunguke kule kwenye nguo za watoto. Kwa nguo mojawapo hii hapa, mfano nguo hii hapa hii. Kwa hapa Kariakoo sasa hivi ni kiasi gani?
Kwa nguo kama hii kwa sisi Kariakoo unaipata kwa shilingi 25,000 tu. Na ni nguo nzuri ya kutoka Uturuki.
Mtoto anadamshi.
Mtoto anadamshi anapendeza kabisa. Yaani nguo unaipata kwa 25,000 kwanza na material mazuri na mtoto akivaa anapendeza, na ni nguo ambayo mtoto anaweza kavaa kama casual na anaweza kavaa kama smart, na ni nguo ambayo mtoto anaingia nayo sehemu yoyote ile, kwenye sherehe, yani sehemu yoyote mtoto anaweza kavaa hii nguo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja zetu mje kwa wingi. Tumejipanga vizuri, tuna mzigo wa kutosha, yani tuna nguo za aina mbalimbali.
Sawa. Okay, kwa msimu huu ni msimu ambao wateja wanakuwa wengi sana. Ni njia zipi ambazo huwa unawafikia tofauti na wao kufika hapa dukani, huku ukitazama kamera yangu pale?
Kwa sisi kwa msimu wa sikukuu waga tunajitahidi sana kupromote kwanza duka letu, waga tunatangaza sana yani waga tunatangaza mara kwa mara kwa ajili ya kuwafikia wateja zetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja zetu kwa kweli.
Okay. Zaidi ya nguo za watoto wa kike, kuna nguo za watoto wa kiume hapa?
Kuna nguo za
Sizioni, ziko wapi?
hizi hapa.
Aha. Nguo za watoto wa kiume ni hizi ambazo tunaonyeshwa hapa. Kajua mmewapendelea watoto wa kike tu bwana. Haya, Salma, njoo tuzungumze na nguo moja tu. Ya, kumbe kuna suruali na shati lake.
Kuna suruali na kuna shati lake vile vile.
Kwa sababu wanaovaa watoto wote wa kike na wa kiume.
Watoto wa kike na wa kiume.
Okay. Tuanze na hii t-shirt hapa. Ni kiasi gani kwa msimu huu wa sikukuu?
Hii t-shirt kwa msimu wa sikukuu, hii t-shirt utaipata kwa shilingi 15,000 tu.
Okay.
T-shirt nzuri, ina material mazuri kabisa na t-shirt kutoka Uturuki.
Huo ni msimu wa sikukuu. Nje ya msimu wa sikukuu inauzwa shilingi ngapi?
Yaani sisi bei zetu hapa hatuna msimu wa sikukuu. Bei zetu tumeweka bei ambazo ni rafiki kwa kila Mtanzania anatakiwa apate. Ni 15,000 tu, huwa hatuzidishi bei.
Iwe sikukuu iwe nje ya sikukuu.
Iwe sikukuu iwe nje ya sikukuu, yani sisi hizo ndio bei zetu. Yaani tumeweka bei ambazo kwa kila Mtanzania ambaye anaweza akapata kwa nguo nzuri na kwa bei ya chini kabisa.
Vizuri sana. Haya, hiyo ni t-shirt na hii.
Hii ni suruali ambayo vile vile unaweza kuipata kwa shilingi 20,000. Ni suruali nzuri na material mazuri kama mnavyoiona, na hiyo bei ni bei rahisi sana. Tumeweka bei ambayo yani kwa kila Mtanzania mtoto avae apendeze.
Okay. Bwana, hongereni sana.
Asante sana, shukrani.
Okay, asante. Kwa wakati huu unawashauri nini sasa wafanyabiashara wenzako ikiwa ni msimu wa sikukuu?
Kwanza wafanyabiashara wenzangu, kwa msimu wa sikukuu napenda kuwashauri wasipandishe kwanza vitu bei, kwa sababu maisha yenyewe sasa hivi yamekuwa yani sio rafiki. Yani bei kama tumeamua kufanya bei ni zile zile, sio kwa sababu ya msimu wa sikukuu ndio watu wapandishe bidhaa, ili kwa kila mtu mtoto wake aweze kuvaa aweze kupendeza, kwa sababu kama nguo ulikuwa unauza kwa 20,000, sikukuu sio sababu ya kupandisha bei. Yaani bei ingependeza, bei zile zile, bei ziwe rafiki, ili kwa kila Mtanzania aweze kuvaa, mtoto wake apendeze, aenjoy.
Salma Nasoro, mimi nawashukuru sana.
Aya, shukrani sana.
Hongereni sana hapa Mkunguni na nini umesema?
Tunapatikana mtaa Nyamwezi na Mkunguni, Thunderland the only one.
Okay, msaa wa Nyamwezi na Mkunguni hapa ndipo nilipokuwa. Hilda Foya.
Naam, Jafari, shukran sana na asante.
Hilda.
Ndio Jafari, asante sana.